Kingdom Revival Outreach ni huduma iliyojikita katika kuleta uamsho wa ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya maisha. Tumetumwa kuamsha watu kuishi katika uzima wa Mungu, yaani Zoe. Kama Yohana 10:10 inavyosema, nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hivyo tunaamini katika maisha ya ushindi, yaani ya kifalme, dhidi ya dhambi, magonjwa, umasikini na kila uchafu wa dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Ikiongozwa na watumishi wa Mungu Sephone na Agnes Sospeter. Kingdom Revival Outreach ni chombo cha uamsho mkubwa wa Roho Mtakatifu hapa duniani.
Miongoni mwa utakayojifunza katika somo hili
Ni sometimes ni ngumu kuona utukufu wake mpaka lipate mahali ambapo litaweza kujiachia na litaweza kujiexpress, yani likajiachia, likafanya, likajimwaya mwaya, likajinafasi, likajidai ili liweze kuonekana kwamba.
Karibu.
Tutaenda kuangalia maadui wa utukufu wako katika neno la Mungu. Maadui wa utukufu wako katika neno. Ujue kuna utukufu katika neno la Mungu. Neno la Mungu linapofunuliwa kwako, maana yake kuna utukufu umefungwa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema hivi, neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee kutoka kwa Baba. Lakini sio kila mmoja aliyefaidika na ule utukufu wa neno ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Waliona tu kwa nje, hawakuweza kutafsiri kwa ndani, hawakuweza kudadavua, hawakuweza kuona ya kwamba hapa kuna kitu kikubwa zaidi ya mwili tunaouona. Kwa hivyo sasa na sisi kwenye neno la Mungu, sababu neno ndo tumeachiwa na Mungu tuweze kuishi katika utukufu ule ambao Mungu ametuitia. Katika kuishi katika utukufu ambao Mungu kaufunga kwenye neno, tunahitaji sana kujua namna gani ya kuepukana na maadui ambao neno la Mungu limewaonyesha. Sababu neno la Mungu linapotumwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, labda tusome hapo. Kitabu cha Isaya, Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 11, Biblia inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Litatimiza nini? Mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hivyo Mungu ameweka mfumo kwenye neno lake kwamba neno lake lazima lifanikiwe katika yale aliyolituma kwayo. Na neno la Mungu ni utukufu wa Mungu ambao umefungwa. Kwa linavyofika sehemu likapata mbegu, likapata udongo sahihi, linaota, maana yake ule utukufu unaanza kufunuliwa. Ni kama mfano wa hili ua. Ashumu ndio lingekuwa ua original. Maana yake kuna mbegu ilitupiwa shambani, alafu shamba likapokea vizuri au udongo ukapokea vizuri, maji yakawepo ya kutosha, mbolea ya kutosha, jua la kutosha, maana yake ile mbegu ikakua, na hapo ikaweza kusababisha nini? Matokeo ya ule utukufu uliofungwa kwenye mbegu. Mbegu ni utukufu ambao umefungwa bado. Mbegu ya parachichi ni utukufu wa parachichi, lakini ambao bado umefunikwa au bado umefungwa au bado hauonekani. Ndio maana mbegu inazama chini, mbegu haionekanagi. Kinachokuja kuonekana ni mti huku juu na matawi na nini na matunda, lakini kule chini ndio kwenye chanzo. Kwa mbegu ni kitu kama hicho. Kwa hata kwenye maisha ya wokovu haya, neno la Mungu ni mbegu. Biblia inasema neno ni mbegu. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11, Luka sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Hapa alikuwa anatoa mfano wa mpanzi, kwamba mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, nyingine zikadondoka wapi. Tutasoma andiko letu, maana ndio andiko letu la msingi. Kwa hapa anasema mbegu ni neno la Ni neno la Mungu. Sasa neno la Mungu ni potential, yani ni malighafi ambayo inatakiwa itengeneze utukufu. Ni malighafi yenye utukufu tayari, lakini inatakiwa ipate udongo ili ule utukufu uweze kuchanua sasa uonekane. Yani neno la Mungu waga linatakiwa lianguke mahali fulani, alafu liweze kukua na kuzaa matunda sasa, yani kutokana na pale. Kwa hiyo kwa mfano kama limeanguka ndani yangu mimi Sephone, maana yake yale matunda au ule uzuri au ile beauty, ule uzuri, ule excellence ya lile neno lazima lionekane kupitia mimi. Yani mimi ndio expression. Yani mimi kiumbe kipya, mimi Sephone ndio TV tuseme ya kutangazishia ule uzuri wa neno, kwa sababu mimi neno ndo likifanya kazi kwangu ndio utukufu wa neno unaonekana sasa. Neno la Mungu likiwa lenyewe kama lenyewe, ni sometimes ni ngumu kuona utukufu wake mpaka lipate mahali ambapo litaweza kujiachia na litaweza kujiexpress, yani likajiachia, likafanya, likajimwaya mwaya, likajinafasi, likajidai, ili liweze kuonekana kwamba neno ni la kibabe au neno hili ni kitu fulani. Ya, umeona eh? Kwa vivyo hivyo kwenye maisha yetu kama nilivyosema. Kwa hivyo neno la Mungu ni mbegu, na kuna maadui wa utukufu ambao umefungwa kwenye neno, kwa sababu utukufu lazima uonekane kupitia wewe. Nje na wewe hakuna utukufu kuonekana. Utukufu lazima uonekane kupitia wewe. Lakini sasa kuna maadui katika kuonyesha huu utukufu. Ndio nataka nikuoneshe. Tuende kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Mstari wa 3, akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Mstari wa 10 sasa. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, umeona, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikizeni mfano wa mpanzi. Kwa wakaanza kuwafafanulia sasa mpanzi maana yake nini, ile story aliyokuwa anaitoa. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme, sikiliza, sio tu neno. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Huku mwanzoni alisema kuna mbegu zilidondoka njiani. Kuna mbegu zilidondoka njiani. Wakaja ndege wa angani wakazinyakua au wakazichukua. Na hapa anafafanua sasa, hao ndege wa angani ni shetani mwenyewe anakuja kulichukua neno, kwa sababu yule ambaye amepandwa au ile mbegu ilianguka mahali ambapo huyu mtu hajaelewa neno, hajaelewa injili ya ufalme, understanding, bado hajapata understanding, amesikia lakini hajaelewa. Naye aliyepandwa kwenye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Umeona, dhiki au udhia ndio hilo jua sasa. Jua likaipiga likaisonga. Ukisoma huku kuanzia mstari wa 4 kushuka chini, umeona dhiki. Kwa hapa tunafafanuliwa dhiki ni nini? Dhiki ni ile jua sasa. Umeona? Jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Okay. Mstari wa 20. Naye alipandwa kwenye miamba ndio huyo alisikia lile neno akalipokea, lakini hana mizizi ndani yake. Okay. 22. Naye aliyepandwa penye miiba ndio huyo alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Sasa hapa tunaona maadui watatu, kwa sababu huyu wa nne yeye alipanda vizuri akaotesha. Maadui hao watatu tunawaona wa utukufu, kwa sababu mbegu ni utukufu uliofungwa mahali fulani, mpaka uje utokeze unahitaji kumwagiliziwa, unahitaji jua, unahitaji vitu vingi. Sasa hii mbegu ilivyoachiliwa kwa watu tofauti katika shamba ambalo ni watu, kuna matokeo yalitokea tofauti. Nataka nikuoneshe adui wa kwanza wa utukufu wako katika neno la Mungu ni adui anaitwa ndege. Ndege. Umeona? Ndege ndio hiyo sasa tumesoma kwenye Mathayo Mtakatifu 13. Kwanza mstari wa 4. Hata alipokuwa akipanda mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Kwa hiyo adui wa kwanza wa neno la Mungu au wa kusababisha wewe usitembee katika utukufu ule wa Mungu aliokusudia. Utukufu umeshapewa ndani yako, ndani ya Kristo tayari. Lakini kinachofunua utukufu ni neno la Mungu, ni ufunuo wa neno la Mungu unaokuwa nao. Sasa kuna maadui wanaokuja ili kusababisha usitokezee katika ule utukufu ambao tayari umeshapewa ndani ya Kristo, sababu tumeshatukuzwa ndani ya Kristo. Ila ile utukufu utokezee nje, tunahitaji kuwa watu wa neno, tunahitaji kukaa kwenye huduma ya neno. Sasa kuna maadui kadhaa. Adui namba 1 ni ndege. Ndege anakuja kufafanuliwa hapo kwenye Mathayo 13. Mstari wa 18. Bali basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Mstari wa 19 sasa. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo. Yaani unapolisikia neno la ufalme hapo alafu hujaelewa. Unapolisikia neno la ufalme na haujalielewa. Anakuja ndege. Hapa sasa ndege ni nini? Huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo neno lilikuwa limeshapandwa tayari moyoni. Neno lilikuwa limeshapandwa tayari moyoni, lakini ulikuwa hujalielewa. Sasa kabla unajitafuta ili ulielewe, unajitafuta ili uelewe, yule mwovu anakuja haraka na linyakua vap. Kwa hiyo adui wa kwanza wa neno ni mwovu, shetani mwenyewe. Mwovu mwenyewe anakuja kulinyakua. Anatumia mawakala wake, kwa sababu shetani hawezi kuwa wakati wote kila mahali, sio Mungu, yeye ni kiumbe tu. Yeye ana uwezo wa kuwa sehemu moja tu. Kwa hivyo anatumia mawakala wake ambao wanajua namna wanavyofanya hiyo mifumo. Unajikuta umekaa kwenye neno haujalielewa, unashangaa limenyakuliwa, fa, umejikuta umekuwa busy na mamovie, umekuwa busy na vitu gani gani, shangaa umesahau neno, haulielewi, haujui umefundishwa nini kanisani kwenu Jumapili, haujui ulifundishwa nini mwezi uliopita.
Unahangaika na mambo ya kiuchumi kila siku, unarudi pale pale, lakini kuna kitu ulifundishwaga tarehe fulani au kukiandika au kunote down au kukifuatilia, mwovu akaja kukinyakua. Kwa hiyo unateseka, unarudia kwenye cycle ile ile, unajikuta unarudi pale pale, unaenda mbele, unarudi nyuma. Leo unafanikiwa, kesho unarudi tena. Leo umeishi vizuri wiki moja, umerudi tena wiki tatu, mwezi mzima, miezi sita, umerudi maisha ya kawaida yale yale. Ni kwa sababu gani? Neno lilifundishwa, neno lilipandwa ili litokezeshe utukufu wa Mungu wa kusababisha wewe uishi katika maisha fulani ya mafanikio, lakini yule mwovu akaliwahi kwa sababu ulikuwa bado hujalielewa neno la ufalme, na mwovu akalinyakua haraka. Kwa uwe makini sana na mwovu, anatumia techniques nyingi, atakuweka kuwa busy, atakufanya huu ufanye hivi, atakusababisha usilifuatilie neno, useme tasoma baadaye, ngoja kwanza ni scroll WhatsApp, ngoja kwanza ni scroll wapi, niangalie status. Kwa hiyo unajikuta neno limepotea hivyo na umezidi kurudi maisha yale yale ya kawaida, yale yale maisha ya kila siku, yale yale maisha ya kila siku. Lakini kumbe kuna utukufu wa Mungu ambao Mungu alitaka uchanue kwenye maisha yako kwa muda fulani, lakini haujachanua. Kwa sababu gani? Au kupay attention kwenye neno. Kwa kikubwa hapa, dawa ya kutoka kwenye huyu adui ni nini? Omba Mungu akupe roho wa ufunuo, roho wa understanding. Understanding maana yake roho wa ufahamu, kwa sababu hapa kinachoonekana huyu mtu aliyepandwa kwenye huu udongo ambao ni kwenye mwamba, ni kwamba huyu mtu hakujalielewa neno. Kwa kikubwa hapo, omba Mungu akupe roho wa ufahamu, spirit of understanding. Biblia inasema kuna roho saba za Mungu. Sasa moja kati ya roho saba ya Mungu ni roho wa ufahamu. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 11, spirit of understanding. Kwa roho wa ufahamu anakupa kulielewa neno zaidi ya unavyofundishwa, ndio analifafanusha neno. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 28 pale anasemaje? Anasema mstari wa 27 28 huko kushuka chini, anasemaje pale? Anasema hivi, yale mafuta yaliyomo ndani yenu yatawafundisha. Mafuta manake anointing, manake Roho Mtakatifu aliyemo ndani yenu atakufundisheni lile neno ambalo limepandwa ndani yenu. Kwa hiyo dawa ya kutoka kwenye huu adui au kwenye huyu adui ni nini? Ni kuomba roho wa ufahamu. Ndio maana Paulo anawaandikia Waefeso kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 17 kushuka chini pale, anasemaje? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kabla ya kusema yatiwe nuru, anasema ninamwomba Baba awape ninyi roho ya hekima na ufahamu katika kumjua yeye. Kwa tunamjua Mungu kwa roho ya hekima na roho ya ufahamu, spirit of understanding. Kwa omba Mungu Baba, naomba roho ya ufahamu, nipe kuelewa neno lako. Ninasoma Biblia lakini sielewi, nipe roho wa ufahamu. Anza kuomba kuhusu roho wa ufahamu, roho wa ufahamu. Utaanza kuona hatua kwa hatua unaanza kupata ufahamu wa kiungu. Alafu nena kwa lugha. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, nitakuombea hapo mwishoni utajazwa Roho Mtakatifu. Utaanza kuomba katika roho. Biblia inasema anenaye kwa lugha huzisema siri za Mungu. Nakumbuka hili neno ni siri, siri kwa dunia, lakini kwako sio siri. Biblia inasema umepewa kuzijua siri za ufalme. Kwa hiyo kama hujazijua siri za ufalme, it means kuna kitu hakiko sawa. Biblia inasema tumepewa Roho Mtakatifu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa bure na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2:12 anasema tumepewa Roho Mtakatifu ili tukapate kuyajua yale tuliyokirimiwa bure na Mungu. Kwa maana yake kama hatuyajui tuliyokirimiwa, maana yake hatuna ufahamu. Sasa omba roho wa ufahamu apate kukufundisha, akapate kukuelekeza yale unayofundishwa kanisani, unayofundishwa kama hapa ninavyokufundisha kwenye mtandao na sehemu yoyote nyingine nzuri. Mungu akapate kukupa neema ya kuyaelea au ya kuyaelewa kama ambavyo Biblia inasema. Kwa hiyo adui namba moja ni shetani mwenyewe au muovu ambaye anatumiwa kama ndege. Twende kwa adui namba 2. Adui namba 2 ni jua. Ukienda kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 5, nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Mbegu zingine zilianguka kwenye miamba. Kwa kwenye miamba kuna vitu viwili, hakuna mizizi, hiyo ni hali ya udongo ya mtu sasa. Lakini adui mwingine ni nini? Jua. Maana yake jua likazuka zikakauka.
Sasa hapa anakuja kufafanua Bwana Yesu kwenye Mathayo 13 hapo kuanzia mstari wa 20 anasema, naye aliyepandwa kwenye miamba huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha. Umeona, huyo kwenye miamba alilisikia neno akalipokea kwa furaha, akatoka aise, leo mchungaji kavunja kanisani. Yaani kuanzia leo mimi aise, mimi sitembei kwenye umaskini, mimi dhambi haitaniweza tena. Hapo amelipokea kwa furaha neno, limehubiriwa kanisani. Yaani anaweza kaishi nalo hata wiki. Anasema aise, injili ya Jumapili ilikuwa noma. Injili ya Jumapili ilikuwa hatari. Aise, huyu Yesu ni mzuri. Akashinda na hiyo vibe, akatembea na hiyo vibe hata wiki moja hivi au siku tatu au siku mbili. Alafu baadaye vibe likakata. Kwa sababu gani? Biblia inasema yeye moyo wake ni kama miamba, kama mwamba, hauna mizizi. Lakini kitu kingine kinachokuja ili kuondoa, kuna kitu kitaachiliwa pale, inaitwa dhiki kwa ajili ya lile neno. Anaweza akatembea nalo hata miezi mitatu, alafu ikaachiliwa, kwa sababu dhiki maana yake ni majaribu yanayokuja kwa ajili ya neno. Neno waga linakuja, majaribu waga hayaji kukujaribu wewe. Majaribu waga yanakuja kujaribu neno ulilolipokea. Kwa mfano, nimejifunza kuhusu unaweza ukaishi bila ndoa kuvunjika. Nimejifunza na nikafundishwa hivyo na Mungu au na watumishi wake. Neno, utaanza kuona majaribu yanakuja kwenye ndoa yako. Hayakutafuti wewe, yanatafuta lile neno ulioliamini. Sasa ukikutwa kama hauna mizizi, ndio hapo unaanguka. Ndio hapo Biblia inasema kwenye mstari wa 20 hapo hapo akasema akalipokea mara kwa furaha, 21, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara uchukizwa. Maana yake anazila sasa, Mungu bwana, mimi nilisikia injili nikatoa siku ile. Tuliambiwa ukimtolea Mungu utabarikiwa. Nikaanza kutoa. Ukaanza kujaribiwa kuhusu utoaji wako na ukaona hamna matokeo, ukaacha. Kwa hiyo jua hapa ambalo limeelezwa kwamba jua likazuka, maana yake ni nini? Ni dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno. Ni testi, ni jaribu linalokuja kufuata neno uliolipokea. Likaja jaribu hapo, ukaonekana huna hela, ukasema basi naacha hata mautoaji haya. Walitudanganya sana, wakatuambia ukitoa sijui nini utabarikiwa. Ni uongo mtupu, hao wachungaji wa siku hizi waongo. Kumbe ulilipokea neno lakini huna mizizi. Alafu jaribu likaja juu ya lile neno sasa ulioliamini. Wewe unaamini kwamba ukimtolea Mungu unabarikiwa, ukashangaa unaanza kupigwa kwenye eneo la uchumi, unazila kwa sababu hauna mizizi. Kwa hiyo adui wa pili wa neno au adui wa pili wa utukufu wako katika neno la Mungu ni jua. Jua kwa maana ya dhiki, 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 dhiki kwa ajili ya neno. Kumbuka dhiki haikufuati wewe, inayofuata neno ulioliamini. Likipigwa lile neno. Kwa hiyo Yesu akasema hivi, aliyejenga kwenye mwamba ni yule aliyesikia neno akalitenda. Ukilitenda neno, hata ile dhiki ikija, Biblia inasema utasimama imara. Kitabu cha Mathayo sura ya 7. Tusome hapo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 14. Mstari wa 24, sorry, Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha. Umeona, hizo ndio dhiki zenyewe. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Umeona? Kwa hiyo mtu wa Mungu, dawa ya kutoka hapa ni kuhakikisha moyo wako una udongo wako unakuwa na kuingiza vitu. Tumia sana maombi, hasa ya kunena kwa lugha. Omba sana katika roho. Maombi ya kunena kwa lugha yanaachilia nguvu za Mungu ya kusababisha uweze kutembea kwenye neno. Utakuwa ni mtu wa neno sana. Utajikuta unapenda neno, unakuwa na shauku ya neno, unajikuta unapenda kuishi katika neno, unajikuta unapenda kufuatilia neno la Mungu, unajikuta hata ile dhiki ikija inakuta uko strong. Biblia inasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo utajikuta nafsi yako imejengwa katika imani. Biblia inasema, ngoja nikusomee kitabu cha Yuda. Hapa tunaangalia tiba. Tiba sasa ya kutoka kwenye dhiki. Tiba ya kutoka kwenye hii dhiki ya neno ni nini? Hiyo tiba. Tuangalie kitabu cha Yuda. Yuda ina sura moja tu. Yuda mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuomba katika Roho kuna kusababisha ujijenge katika imani ile iliyo takatifu sana. Kuna wakati ulikuwa na imani kubwa sana ukafanya mambo fulani. Sasa Biblia inasema ili ujijenge kutoka kwenye ile imani uliyoionaga, da, hapa ni imani kweli nishaifanya siku moja, nilikuwa shuleni nikaamini hivi na hivi na hivi ikatokea hivi. Kwa hiyo ili ujijenge kutoka kwenye imani iliyo kuu, Biblia inasema unajijenga kwa kunena kwa lugha sana. Kwa hiyo omba katika Roho, omba katika Roho. Kujeremesika tayari. Hakikisha una masaa yako kadhaa kila siku ya kuomba, hata kama upo kazini na kompyuta yako, kwa sauti ya chini tu. Ongea neno, ongea kili neno, kili neno, nena kwa lugha sana. Hivyo ni vitu vinavyoongeza nguvu ya Mungu kwako kuweza kuhimili dhiki inayofuatwa kwa ajili ya neno. Kwa sababu neno umeshalipokea, lakini litakumbwa na dhiki. Hasa ile dhiki ya neno tunaipunch kwa imani, tunaipunch kwa nguvu ya Mungu kupitia maombi, na hasa maombi ya kunena kwa lugha, kwa sababu kunena kwa lugha kunatibua ile hali ya kuendelea kujenga katika imani ulioipokea katika neno. Haleluya. Adui wa tatu na wa mwisho katika huu muktadha naofundisha, adui wa tatu katika utukufu wa neno la Mungu au utukufu wako katika neno, adui mwingine tunampata hapa kwenye Mathayo 13. Adui mwingine tunampata kwenye Mathayo 13 mstari wa 7. Nyingine zikaanguka kwenye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Kwa hiyo adui mwingine ni miiba. Miiba. Mbegu zilianguka lakini ikazisonga. Kwa hiyo ile mbegu ikaacha kutoa utukufu wake. Ule utukufu wa mbegu ukazimwa. Kwa sababu gani? Ya miiba. Sasa tunakuja kupata majibu, miiba ni nini? Mathayo 13 hapo mstari wa 22. Naye aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Umeona? Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Aisee, tuko busy sana, tunatafuta hela, mikopo, nini, vitu, watu wanapambana. Wanasema hata kwenda kanisani ni ngumu, tutapoteza muda. Hata tukienda kanisani bwana, wachungaji wa siku hizi wanachelewa sana kumaliza kuhubiri. Wao hubiri nusu saa, tuende zetu tukatafute hela. Kwa sababu gani? Huyo mtu hayupo. Kwa hiyo neno la Mungu haliwezi kuzaa. Hauwezi kutembea kwenye utukufu wa Mungu hapa duniani kwa sababu umesongwa na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Kuna shughuli za dunia, hajasema shughuli za dunia ni dhambi, no, ila zimekusonga tu. Yaani umezipa nafasi shughuli za dunia zikawa bwana wako. Yesu akaacha kuwa bwana wako, ila shughuli za dunia ndo zikawa bwana wako. Hajasema shughuli ni dhambi, no. Hajasema shughuli ni dhambi, bali shughuli za dunia zimekusonga, yani umeziachia zikakusonga wewe. Unajifanya uko busy, hauna hata muda wa neno, hauna muda wa kutafakari neno, muda wa kuwaza neno, muda wa kuomba, muda wa kufanya hivi. Kwa shughuli za dunia zinakusababisha usitokezee kwenye utukufu ambao Mungu amekukusudia kupitia neno la Mungu au kupitia huduma ya neno, kwa sababu neno linakuwa limesongwa. Unakuwa busy sana, you are too much busy mpaka neno linaacha kuzaa. Kwa hiyo neno linajifia, mbegu inajifia yenyewe. Kwa hiyo miiba ni shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Tunaposema udanganyifu wa mali ni kwamba umeingia katika mtego ambao unaona bila mali hauwezi kuishi. Unaona bila hela wewe hauwezi kuishi, utakufa tu. Hapa mjini bwana nitaishije bila hela? Lakini Yesu alisema utafuteni ufalme wake kwanza, mengine hao mtazidishiwa. Kwa hiyo wewe yale mengine ambayo tungezidishiwa ndio yanakuwa bwana wako. Yaani unakuwa uko busy kupita kiasi, una uchu na fedha na mali kupita kiasi. Sio kwamba kuwa na fedha na mali ni vibaya, ni vizuri, lakini hivyo vitu vimeshakuwa bwana wako sasa. Na Yesu ameacha kuwa bwana wako. Hili somo ni kubwa sana. Siku nyingine nitaingia ndani zaidi, tutaelezea vizuri. Hizi shughuli shetani anatumia, kuna kitu kinaitwa Babylonian system, kuna mifumo ya kibabeli ambayo ndio inaendesha dunia. Mamikopo, manini yanasababisha watu wawe busy mpaka juma ngapi waone warudishe mikopo. Wataishije? Kwa sababu gani? Wamekopa mahela, wanashindwa, wanaona hata muda wa kanisani ni ngumu. Ni mifumo ambayo shetani anaitumia sana kuteka watu, ili watu wasipate muda na Mungu, wasipate muda na neno, wasipate muda wa kutulia kumtafakari Bwana. Yani wamerelax, kwa sababu akikaa kidogo akarelax tu, tarehe 30 imefika, Kuna mkopo wa tarehe 30, kuna mkopo wa tarehe 2, kuna mkopo wa tarehe 15, kuna kwa hiyo yuko busy, yani mindset anashindwa kutulia kwenye maisha. Lakini Biblia inasema hivi, mkitii na kukubali mtakopesha mataifa, nyie hamtakopa. Angalia vizuri, Biblia inasema hivyo, tutakopesha mataifa. Lakini leo hii sisi ndio tunakopa kwa mataifa. Mikopo ni moja kati ya program. Sisemi kukopa ni vibaya au ni dhambi. Nasema unaweza ukaishi bila mkopo. Unawezekana. Ni haki yako kuishi bila mkopo. Kwa sababu mikopo ni trap ya shetani. Ipo siku nitafundisha sana ile somo kwa kirefu. Babylonian system. Mfumo wa Babeli unatumia kitu unaitwa mikopo. Mikopo inateka watu, inawafunga, inawasababisha watu wasiwe na muda hata na familia zao, wawe bize kuwa watumwa, kwa sababu Biblia inasema aliyekopa ni mtumwa wa mkopeshaji. Kwa hiyo unakuwa mtumwa, unafanya kazi ili urudishe hela fulani, unafanya kazi ili ufanye kitu fulani. Kwa hiyo Mungu utamwona kwamba Mungu atalipotezea muda. Sababu sasa hivi watu wanamuona Mungu anawapotezea muda, ila kazi ndio aziwapotezee muda ili wapate kurudisha madili yao na wanini. Kwa hiyo ndio maana kinaitwa udanganyifu wa mali na shughuli nyingi. Hakuna dhambi kwenye shughuli, hakuna dhambi kwenye mali, lakini udanganyifu wa mali na shughuli nyingi zimekuwa bwana wako. Paulo alisema hivi, kila kitu ni ruhusa kwangu, lakini siwezi kutawaliwa na kitu chochote. Mtumishi wa Mungu Paulo alisema hivyo kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Alisema vitu vyote ni halali kwangu. Alikuwa anaongelea kuhusu vyakula, lakini akamaanisha tu vitu vyote. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya mamlaka ya kitu chochote. Kataa kutiwa chini ya mamlaka ya kitu chochote. Neno la Mungu ndio liwe bwana wako, likuendeshe. Neno la Mungu likijaa ndani yako litakutokezeshea kwenye utukufu mwingine ambao hujawahi kuuona maisha yako yote. Utukufu kwenye afya, utukufu kwenye uchumi, utukufu kwenye familia, utukufu kwenye huduma, utukufu kwenye kila eneo. Utukufu ule wa Mungu ambao hauletwi na pesa na mali na connection za watu. Huo utukufu unaletwa na Mungu mwenyewe kwenye neno lake. Biblia inasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mwili wote ni kama majani na fahari yake yote inakauka, lakini neno la Mungu la dumu hata milele. Maana yake unapokaa kwenye neno, kuna utukufu mwingine ambao ni zaidi ya utukufu wa mwili utakaofanya kazi katika maisha yako. Utajikuta unatembea katika ushindi usiokuwa wa kawaida. Utajikuta unatembea katika uwezo usiokuwa wa kawaida. Maisha yako yanatembea katika kudominate au kutawala. Na hapo ndipo tunasema utawala wa Mungu uko na wewe, au wewe unatembea kama mtawala. Lakini kama unatawaliwa na mambo ya kawaida, mambo ya mifumo ya Babeli, mamikopo, manini, bado hujatawala rafiki. Amua kutawala pamoja na Kristo leo kupitia huduma ya neno la Mungu. Kwa hiyo hawa maadui watatu hawa waangalie kwa umakini na uwashinde kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakupokea sasa uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa. Kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Ninaomba sasa unijaze Ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen. Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa hali ya kuomba. Usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Endelea kuomba tu, usiache.
Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki utume huu.